Kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kusogezee kuhusu ugonjwa wa mafua na matibabu yake. Naam, mafua na matibabu yake. Mafua ni ugonjwa unaosumbua watu kila mwaka. Mafua ambayo yanatesa sana ni mafua ambayo hutokea wakati wa mabadiliko ya hali ya hewa kutoka msimu wa kiangazi kuingia masika. Ili kujikinga na ugonjwa wa mafua, ni lazima mwili uwe na kinga ya kutosha. Sasa orodha ya vyakula vifuatavyo yaelezwa kuwa viko na uwezo mkubwa wa kuimarisha kinga ya mwili na kupambana na maambukizi mengine kwa kuwa na kiasi kikubwa cha protini na virutubisho vingine. Chakula cha kwanza ambacho waweza kukitumia na kujiponya na mafua ni supu ya kuku. Supu ya kuku wa kienyeji inaelezwa kuwa na virutubisho vinavyosaidia kupunguza utoaji wa makamasi. Unapotumia supu ya kuku, utapata virutubisho vingi zaidi ukitengeneza supu ya kuku kwa kuchanganya na mboga za majani. Weka chumvi kiasi katika supu hiyo. Mbili, dawa ya mafua ni vitunguu swaumu. Vitunguu saumu vina kirutubisho aina ya allicin, kirutubisho ambacho kina uwezo wa kutoa kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Kitunguu saumu kinatoa kinga, alikadhalika kinapunguza muda wa mtu kuumwa na mafua. Tumia kitunguu hicho kwa kupika kwenye chakula au kwa kutafuna punje. Tatu ni chai, hasa chai ya kijani, yani green tea. Chai ya kijani ina virutubisho vya kuimarisha kinga ya mwili. Utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na jarida moja la masuala ya virutubisho nchini Marekani, Journal of the American College of Nutrition, umeonyesha kuwa watu wanaotumia chai kwa mpangilio maalum hawasumbuliwi mara kwa mara na mafua pamoja na magonjwa mengine ya kuambukiza. Watu hao huwa salama na mafua au siku za kuumwa mafua hupungua kwa asilimia 36 ukilinganisha na wale wasiokuwa na kinga imara. Hivyo washauriwa kunywa chai mara kwa mara kwa mpangilio maalum. Hata hivyo, tahadhari imetolewa kwa watoto wa shule kutokupewa kiasi kingi cha chai kwa siku. Mtoto wa shule yashauriwa apewe kikombe kimoja tu kwa siku cha chai ya kijani. Kwa mtu mzima usizidishe vikombe vitatu kwa siku. Naam, mtu mzima unapokunywa chai ya kijani green tea yashauriwa kwa siku usizidishe vikombe vitatu. Kumbuka kuwa chai inapotumika kwa wingi kupita kiasi huweza kusababisha tatizo la kukosa choo kwa muda mrefu. Nikwambie, muhimu kunywa chai kiasi kwa ajili ya afya yako. Ukizidisha kunywa chai kwa wingi utakosa choo. Lakini pia si nzuri kwa watoto kunywa mara kwa mara. Yashauriwa kwa siku kunywa vikombe vitatu tu vya chai ya kijani green tea. Wako baadhi yao hupiga chupa nzima kwa siku. Hiyo ni hatari kwa afya yako, hasa unapokunywa chai ya kijani, yani green tea. Tiba nyingine ya mafua ni machungwa na pilipili kali. Naam, tiba nyingine ya nne ya mafua ni machungwa na pilipili kali. Utafiti waonyesha kwamba ulaji wa vyakula vyenye vitamini C kwa wingi kila siku husaidia kuondoa au kuzuia ugonjwa wa mafua. Miongoni mwa vyakula vyenye kiwango kikubwa cha vitamini C ni pamoja na machungwa, mboga za majani aina ya brokoli na pilipili kali. Ili kupata kiasi kingi cha vitamini C, inashauriwa machungwa yaliwe pamoja na nyama zake. Tiba ya nne inayosaidia kuponya mafua makali ni machungwa na pilipili kali. Tano ni asali. Kama wasumbuliwa na mafua ya mara kwa mara mpaka sasa yamekushika, basi pia washauriwa kutumia asali. Asali ni tiba ya magonjwa mengi, miongoni mwa hayo ni pamoja na mafua. Asali inasaidia kuondoa kikohozi na muwasho kwenye koo. Halikadhalika, asali inaweza kutumiwa na watoto wadogo kama dawa. Watoto wanaoruhusiwa kutumia asali kama tiba ni watoto wenye umri kati ya miaka 2 hadi miaka 5. Hawa dozi yao ni nusu kijiko kidogo cha asali. Wenye umri wa miaka 6 hadi 11 wapewe kijiko kimoja kidogo, na wenye umri wa kuanzia miaka 12 hadi 18 wapewe vijiko vidogo viwili vya asali wakati wa kulala. Dawa ya sita ya mafua ni mtindi.
Naam, mtindi pia ni dawa ama tiba nzuri ya mafua. Kutokana na kiwango kikubwa cha protini ilichonacho, mtindi ni chakula kingine kinachofaa kuliwa na mtu mwenye mafua ili kupunguza siku za kusumbuliwa na ugonjwa wa kukohoa. Hivyo kama una mafua, unakohoa, washauriwa kutumia mtindi. Lakini saba, tiba ya mafua ni chokoleti nyeusi. Wataalamu wamethibitisha kuwa ulaji wa chokoleti nyeusi, yani dark chocolate, huimarisha kinga ya mwili. Hivyo inapoliwa na mgonjwa wa mafua huweza kumpa haueni mgonjwa kwa namna moja ama nyingine, na pia chokoleti nyeusi huwa kinga kwa magonjwa mengine. Tiba ya nane ya ugonjwa wa mafua ni pweza. Na hapa nazungumzia supu ya pweza. Samaki aina ya pweza wako na virutubisho vingi vya kuongeza kinga ya mwili, kinga ambayo ina uwezo wa kupambana na bakteria pamoja na virusi vya mafua. Kiasi kidogo cha pweza, awe wa kukaangwa au wa kuchemshwa kama supu, anafaa kuliwa mara kwa mara kuimarisha kinga ya mwili. Hivyo kama una mafua, washauriwa kutumia supu ya pweza mara kwa mara. Cha mwisho, dawa ya mafua ni viazi vitamu. Kirutubisho aina ya beta carotene huimarisha kinga ya mwili. Kirutubisho hicho huwa ni muhimu kwa ustawi na uimarishwaji wa kinga ya mwili na kinapatikana kwa wingi kwenye viazi vitamu na vyakula vingine kama vile karoti, maboga na mayai. Na kwenye mayai hapa nazungumzia kiini cha mayai. Kwa ujumla, suala la kuimarisha kinga ya mwili ni muhimu kwa afya zetu. Ulaji wa vyakula vyote ambavyo nimekutajia hapa ni muhimu, na hapa nazungumzia viazi vitamu, pweza, chokoleti nyeusi, mtindi, asali, machungwa na pilipili kali, chai ya kijani, vitunguu swaumu pamoja na supu ya kuku. Vyakula vyote hivyo unapaswa kuvila mara kwa mara kwa sababu vyakula hivyo viko na faida nyingi katika mwili wa binadamu, na yote kwa yote vinaupa mwili kinga. Mwili unapokosa kinga imara, inakuwa rahisi mno kushambuliwa na maradhi mbalimbali. Bila shaka umepata mawili matatu, chakula cha ubongo, nuru ya asubuhi ya Dizzim FM Morogoro, Tanzania. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Shukran, mpaka wakati mwingine.